Siku zote Mungu hawezi kukupa mtu mkamilifu unayemtaka. Mungu atakupa mtu ili wewe umtengeneze jinsi wewe unavyotaka yeye awe. Atakupa mlevi ili umbadilishe. Atakupa mwanamke mdangaji ili wewe umbadilishe kutoka kwenye udangaji kuwa mwanamke aliyetulia. Atakupa mwanamke anayependa starehe ili wewe umfanye kuwa anapenda ibada. Atakupa mwanamke ambaye ana mdomo ili wewe uje kumtuliza asiwe na mdomo mrefu kama chupa. Ndio wale wanawake wengine utasikia, mdomo mrefu kama chupa, kazi umbea tu, ana yake kibao, unafikiri. Kuwa makini na wanawake kama hawa.
Jamani, ni kungwi dume alo jomoni mumone, ah, kiboko magume gume ya mapenzi.
Mwali wangu, unapokuwa ndani na mumeo kuwa na vituko kama nyumba ndogo, kama kaba anayemaliza ufundi ili apate kumchuna vizuri mume wa mtu. Kuwa malaya kwenye mavazi, hasa kitandani. Habari za kujifanya unaheshima mpaka kitandani zikome. Upo eh? Tabia kumvalia mavazi marefu na mazito ukiwa na mumeo ndani ikome. Tabia kujifanya unakaa ndani wakati mumeo anakula ikome. Sio baba yako yule kusema unamheshimu unakaa mbali naye. Mumeo akila kaa pembeni yake, mchokoze kimapenzi. Mara umemshika, mara umemlisha, mara unamchambulia chambulia samaki kidogo kuondoa mwiba, mara sijui umkisi, mara sijui shike shike sikio. Yaani fanya vitu ambavyo yeye mwenyewe ataona raha wakati wa kula. Na nikwambie tu, usikubali hata siku moja mumeo akiwa anakula tu kwa mikono yake yeye mwenyewe. Chukua mkono wako mlishe hata matonge matatu, mkisi alafu mwache aendelee kula. Sawa mwali wangu? Na kwenye kula kuna wanawake huwa anakosea. Chukua msala wako, kama utamtandikia mkeka sawa, lakini kwa juu tandika msala wako ili akalie. Chukua sinia lako lipambe vizuri, weka pale na kahawa uliolifunika juu, anza kufunua, mlishe mumeo bibi, anakula. Lakini ni usungo mumeo kumpelekea chakula kwenye sahani tu na maji ya kunywa, alafu namwambia, kuna mume wangu mimi naangalia TV, ukimaliza niambie nije kutoa vyombo. Haifai mwali wangu. Unatakiwa ujitambue na utambue majukumu yako kwa mumeo, sawa? Na hapo kwenye kula unaweza ukawa unamlisha huku unalembua lembua macho. Yaani kama unataka kukata roho hivi. Yaani mwanamke, maliza ujuzi wako unapokuwa na mumeo ndani. Kama nje anatekwa kwa vitu hivyo, kwa nini wewe mke usifanye ili yako ya kuendee vizuri? Eti mwali wangu, unatakiwa uishi na mumeo kiubunifu na sio mazoea. Ukileta mazoea tu kwenye ndoa, basi ujue umetengeneza mdudu mbaya kwenye ndoa yako. Kila siku unatakiwa uwe na mbinu mpya. Ukifanya hivyo, katu hawezi kukinai penzi lako. Unaposikia fulani mumewe kamkamata apinduki kwake, wewe unafikiri kamkamata kwa kitu gani? Ni mahaba bibi, upo eh? Mahaba ya mapenzi motomoto ndio uchawi unaotumika kwa mume. Tatizo la wanawake wengi maneno mengi nje, lakini mkiwa ndani mnashindwa kutumia wanamke wenu kujenga ndoa zenu. Usiwe hivyo mwali wangu. Wenzenu yao wanaoendea kwa kuwa wanajituma wanapokuwa na waume zao ndani. Mwanamke unatakiwa ukiwa ndani mdomo uache kuongea maneno yasiyo na maana. Kuna maneno machache mazuri na laini ya kumsisimua mumeo, maneno ya kumchanganya akili yake. Ikiwezekana weka na matendo mazuri. Utundu mwingi. Huwa nasema kila siku, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kama utasema sasa nataka nimalize utundu wangu wote kwa huyu baba nimbemende, nimweke mkononi, mbona unaweza kumbadilisha mumeo akawa vile unavyotaka wewe? Sasa usiwape nafasi watoto 2000. Unakuta vitoto vidogo tu vinamlewesha mume wako kwa vitu vya kipuuzi ambavyo wewe kwako unaviona kama vile havina maana, ila ni uchawi mkubwa kwa mwanaume. Sawa eh? Haya, tutakutana tena kesho.
Wenyewe wenyewe.
Oh. Oh, mama.
Oh, marahaba za hapa.
Shikamoo. Salama, karibu.
Ah, asante. Hawajambo.
Haya, jambo za nyumbani.
Nzuri.
Haya, maendeleo.
Ah, tunamshukuru Mungu mwanangu.
Eh?
Ni furaha tu.
Eh. Karibu sana mamangu.
Haya, nimekuja kukualika bwana. Eh?
Haya tena.
Shoga ukapata mwenzie. Na hivi ninavyokuambia tayari tushamweka ndani tangu jana.
Ah, ah.
Ndio maana simuoni sasa hivi kupita pita, maana mwenyewe akipita mpaka aniite anitanie, tutaniane, tucheke, lakini toka juzi simuoni.
Ndio hivyo, shoga yako iko ndani sasa hivi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ni mwema.
Sasa ninachokuomba uje umpe mali matatu naye.
Hey, mamangu usijali.
Eh?
Kwa sababu ya shoga yangu, mama nitakuja bila shaka, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Eh. Eh?
Nitakuja kumuona.
Ah, karibu sana bwana.
Haya, asante.
Na leo naona una udobi huo.
Mama yaache.
Mm? Eh?
Wajukuu wale wote ni wajukuu tu pale.
Ah. Minyana mama, hamna neno.
Eh? Nitafanyaje mama, nitaminyana hivyo hivyo.
Ah. Eh.
Ujukuu mtamu.
Sana.
Haya mama, karibu.
Aya, asante.
Mama haya.
Ngoja niende huko Majuma.
Haya, karibu sana.
Aya.
Jamani, shoga yangu wao.
Jamani, ni muda mrefu sana.
Na mimi sijakuona kweli muda kweli eh?
Karibu.
Asante, umependeza mashallah, umenyiritika. Umezidi kuwa kitoto. Nilivyopata hizi taarifa nikasema nakuja mguu wangu mguu wako nije kuona. Nilivyoambiwa huko umewekwa ndani eh.
Ndiyo, nimewekwa ndani kwa ajili ya ndoa.
Sasa hongera tena, hongera sana mpendwa.
Asante. Asante.
Mwenzako mimi niliolewa, ila kwa bahati mbaya ndoa yangu haikuweza kudumu. Imedumu ndani ya miezi 3 tu na nimeachika. Na pale kijijini kama unavyojua, kila mtu anakunyoshea vidole wewe, anakusema wewe. Nikaogopa hata kukaa kule mwenzako. Nikaamua tu nimwombe dadangu, nimekuja kuishi naye.
Pole sana rafiki yangu Asnati.
Asante.
Hata hivyo kijiji kinatufundisha kwamba ndoa si rahisi. Na hata mimi hapa natayarishwa kwa ajili ya ndoa yangu.
Unamaanisha unafundishwa jinsi ya kuishi na mume wako?
Ndiyo.
Ah, hongera.
Ndiyo, jinsi ya kuishi na mume wangu, kutunza ndoa yangu, jinsi ya kumheshimu mume wangu na jinsi ya kuishi naye pia.
Wow.
Ndiyo.
Hapo ndo unaponikumbusha kwamba tulimkosea sana dada yetu, kwa sababu alimshauri sana baba yangu, alinishauri mimi kwamba nipeleke kwa kungwi, lakini kwa bahati mbaya wazazi wangu hawakuweza kusikiliza, iwe baba iwe mama, wote hawakuweza kukubali, na mimi sikuwa na namna. Kwa hiyo imeishia kwa hivi matokeo yake mabaya.
Rafiki yangu Asnati, kungwi wangu yuko vizuri sana na anifundisha mambo mengi sana mazuri. Unaweza ukaanza
Unamaanisha?
kabisa.
Ngoja nifikirie kwa kweli, kwa sasa hivi siko tayari.
Hapana, hakuna cha kufikiria. Anza upya.
Lakini nikumisi shoga yangu.
Nimekumisi pia.
Nafurahi nimekuona, tumepiga story, ila bado nipo, na kadri muda unavyoenda niko pembeni yako mpaka unaolewa.
Karibu. Karibu, nakaribishwa kila siku rafiki yangu.
Haya, asante, nashukuru sana.
Haya. Okay, sawa.
Nimemisi twende kuiba maembe kule.
Ndio mzee Guzo, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Ndio.
Nimekuja japokuwa leo na simanzi wala sina raha.
Ipi tena?
Auseni katoroka.
Imekuwaje kuwaje katoroka?
Si unakumbuka siku ile alipinga pinga maswala, anasema ataka atafute mwanamke wake mwenyewe wa kumuoa, sio kutafutiwa, si unakumbuka? Ila kuna jirani nilikutana nao akaniambia bwana, walimuona akitoroka. Katika utorokaji wake alikuwa ananivizia mimi nisimuone, kwa katoroka. Unaona? Kwa naomba tu nisamehe ili swala la jandoni tuliache kidogo.
Unajua mzee Guzo, sasa hivi vijana wana changamoto kubwa sana. Tena sana. Yaani kijana kwenye kumtafuta mwenza wake waga angalii vitu vya msingi, anachokiangalia ni sura nzuri, shepu nzuri, ana nywele nzuri, lakini kwenye vitu vya msingi waga hawaangalii. Na ndio ilichomkuta Hussein mwanao. Yeye hakuwa tayari kumuoa yule binti. Angekuwa yuko tayari, mbona muda mrefu tu na yeye alishafanya maamuzi, lakini mlikuwa mnavutana vutana, mnavutana vutana. Wewe umemtafutia mtu amuoe, lakini yeye hakumtaka huyo, anataka chaguo lake. Kwa hiyo Yote kwa yote niseme nyumbani ni nyumbani, atarudi.
Asante sana kwa kunitia moyo, ila pia kuna jambo jingine ngoja nikwambie kabisa kuhusu jirani yetu mwingine pale.
Ndio.
Kutokana na hizi shughuli za masuala ya Huseni yametapakaa sana, unajua tena jinsi wewe unavyoheshimika, unavyojulikana katika kuwasaidia watu mbalimbali kuhusu kungwi.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo naye ana kijana wake ataka nimlete kwako.
Kesho Alhamis au Ijumaa? Kesho itakuwa Alhamis. Naomba nionane naye kesho.
Haya,
Ili tuanze kuanza darasa kidogo kidogo mpaka tunapofikia hatua jandoni.
nashukuru sana.
Usijali.
Na huyo jamaa kesho nitakwenda kumwambia ili aweze kuja, na baadaye yule atakapokuja pia naye itabidi tuendeleze yale maswala.
Atakapokuja. Na kwa kina Najma umezungumza nao?
Bado.
Do. Zungumza nao kwanza, maana mimi bado naendelea kumfunda yule binti. Sasa tusije tukampa matumaini wakati ndoa hakuna.
Asante.
Haya mzee Guzo, karibu sana.
Asante sana.
Haya, karibu sana.
Asante, asante.
Haya, haya.
Haya.
Naona mguu umekuchachamaa sasa hivi. Haya mzee Guzo.
Asante.
Subira. Subira.
Niambie Guga.
Samani sana. Najua nimekucheleweshea chakula.
Yeah.
Sijui nikuandalie au utakula baadaye.
Usijali Guga, nitaenda chukua, usijali, nitajiandalia mwenyewe tu. Ila kuna jambo nilikuwa nataka nikushirikishe. Nimekaa hapa nimewaza, nimeona tu bora nirudi Dar es Salaam kwa mume wangu, japo sijajua kama atanipokea au la. Kwa hiyo nimekaa hapa nichekesha, nimeona tu bora nirudi kule.
Subira. Kwa nini usingerudi nyumbani kwanza, alafu ndio ukaenda kwa mumeo?
Ndio maana nilikwambia kwamba sitaki mtu ajue. Nilikuwa na maana hata nyumbani kwetu pia sitaki walifahamu hilo. Mimi nitaondoka kwa sababu nimefanya kosa. Kwa hiyo itabidi tu niondoke nirudi Dar, niende nikamwombe msamaha mume wangu, nione kama atanisamehe. Kwa sababu hata ujauzito wenyewe sijahudhuria kliniki muda mrefu sana. Kwa hiyo lazima niende nikaendelee na kliniki, japo najua ni saa yoyote muda wote kuanzia sasa hivi naweza kujifungua kwa sababu miezi ishatimia. Kwa hiyo bora tu niende.
Basi sawa. Mambo mengine tutaongea hata baadaye. Ila subiri nikuandalie kabisa chakula. Ule. Mimi ngoja nikuandalie.
Aya, asante.
Analia peke yake, moyo hauna furaha, kamkumbuka mume wake, wala hana raha. Analia peke yake, moyo hauna furaha, kamkumbuka mume wake, wala hana raha. Analia ukiwa, imemtenga dunia, akikumbuka alivyoambiwa, zinamjia hisia. Ona ameumbuka, ona
Ameacha na mimi nimepata wangu, lakini la ajabu wanifuata na maneno takufa nalo dukuduku la rohoni. Hivi Asnati, hapo afanya nini?
Sina kusanya majani.
Yaani mimi ningekuwa na maana labda ningetafuta tafuta vijimboga, tukirudi nyumbani angalau tuna mboga, bali tuwakusanya majani. Ah, mimi sina kusanya tayari kwenye miogo.
Dada, sina kusanya tu uchafu tu niweke pembeni huko nje ya shamba.
Ah, umeambiwa ondolewa na nani? Sasa nisikize vizuri. Asnati, sasa hivi kama hutaki kuolewa, ni bora uondoke kwangu. Wende kwenu.
Dada, nkusabira mvumilie tu ombiro bike lakini saizi nguande mirwe. Ah, dada.
Yaani nikuvumilie toka ulipokuja unaniambia toka ukae wiki moja tu. Nimeipanda hii mihogo toka iko chini mpaka hapo ilipofikia imesimama ngii na wewe bado upo. Kwa mimi nikulisha, sabuni nikununulia, kila kitu nikupe. Hivi kweli ya kuingia akilini haya?
Dada, jamani sikuvumiliana. Mi kule mi siwezi kurudi, maisha ya kule siyawezi mimi.
Na mimi siwezi kukaa na wewe, siwezi kukuvumilia pia. Kama wewe sikurudi kule ndio kwenu, kwa babako na mama yako. Ha? Yaani uniharibie ndoa yangu kwa ajili yako. Wewe wajua mumeo nimemtafutaje mpaka nikampata mpaka leo nimekaa naye. Ah, we shika adabu tena. Ha. Wewe. Thubutu. Yaani kwangu mimi utapahama kabisa. Kama waweza nenda huko kwa mashankupe wenzio, lakini kwangu sio kweli. We, eti kwangu uondoki. Uondoki? Unajua nasaba ya nyumba yangu wewe. Unajua ndoa yangu imeanzia wapi? Unajua mimi na mume wangu tumetokea wapi? Thubutu. Tena unijibu kabisa uondoke. Ndoa yako ikushinda na za wenzio pia atakaziwashinde. Nenda mwana kwenda. Uko nyumbani pia nikija nisikukute. Msalimie dunia ukiiona. Pumbavu nazi kunwa kwa mbuzi wewe. Ke. Ati stiri siku mbili tu. Miezi ya katika. Mimi ndo nilikwambia ndoa ikushinde.
Mambo vipi? Uko poa eh? Haya, huyo mwanamke unataka kumuoa na imani utakuwa umemtafuta mwenyewe wala kutafutiwa, si ndio? Sasa leo nataka tuzungumze kama marafiki. Sitaki uzungumze na mimi kama somo au kungwi. Nataka tuzungumze kama mtu na mjomba wake ili tuelezane mambo mazuri. Sawa mjomba? Huyo mwanamke unataka kumuoa na udhaifu wake. Mungu pekee ndio hana udhaifu. Kila waridi unaoliona lina uchimbuko lake. Hivyo hata huyo mwanamke unayetaka kumuoa pia na historia mbaya. Hakuna mtu ambaye ni malaika. Epuka kuchunguza mambo ya mtu ya nyuma. Kama kuna kosa samehe, sahau na songa mbele. Upo mjomba? Haya, kila ndoa ina changamoto zake. Ndoa sio kitambaa cha maua yanayomeremeta kila muda. Ndoa zote zenye mafanikio zimepitia misukosuko mingi. Kila ndoa ina hatua zake katika mafanikio. Hatuwezi kuwa sawa. Kuna atakao kuwa mbele, kuna atakao kuwa mbele kidogo na watakao kuwa nyuma kidogo. Hivyo basi, punguza stresi, kuwa mtulivu, fanya kazi kwa bidii na kwa muda mwafaka, ndoto zako zitatimia tu. Sawa mjomba? Kuoa mwanamke ni kutangaza vita. Ukishaoa tu, ina maana umeingia katika uwanja wa mapambano. Kuwa tayari kupambana ili kulinda ukanda wa ndoa yako. Hakuna ndoa iliyokamilika. Hakuna ndoa ambayo imetimilika kwa kila jambo. Ndoa ni kazi ngumu. Jitolee mwenyewe na ufanye kazi ya kuijenga ndoa yako iwe kamilifu. Usipoijenga ndoa yako, kuna vijana ambao wao kazi yao ni kujenga ndoa za wenza wao tu. Sijui kama unanielewa mjomba. Jambo lingine mjomba, hisia za mwanamke zinategemea sana amani. Mwanamke asipokuwa na amani ni vigumu sana kuwa na uhitaji wa kimwili. Amani kwake ndio msingi wa yote. Kama mwanamke atakosa amani, kuna uwezekano mkubwa ndoa yako kusuasua, ikiwezekana na kuvunjika kabisa. Ngoja nikupe fumbo fupi tu mjomba. Eneo la Dar kukivurugwa, basi hata Dodoma kuna vurugwa, kwa sababu kuna uhusiano wa ukaribu sana wa mji muhimu na makao makuu ya sehemu ya hisia zake. Hakikisha unamweka sawa ili awe sawa kihisia. Tofauti na hapo mjomba, utapigwa ukame, utapewa kavu kama zilivyo karanga za Dodoma. Hakikisha na amani, ndipo utaona atakavyokupa kwa kiwango kikubwa sana na ushirikiano mkubwa. Mwanaume akiwa na stresi, ndipo uhitaji unakuwa mkubwa sana kuliko siku aliyo sawa. Mwanaume huyo huyo akiwa na stresi huitafuta faraja kwenye lile tendo, tofauti na mwanamke alivyo. Siku zote Mungu hawezi kukupa mtu mkamilifu unayemtaka.
Mungu atakupa mtu ili wewe umtengeneze jinsi wewe unavyotaka yeye awe. Atakupa mlevi ili umbadilishe. Atakupa mwanamke mdangaji ili wewe umbadilishe kutoka kwenye udangaji kuwa mwanamke aliyetulia. Atakupa mwanamke anayependa starehe ili wewe umfanye kuwa anapenda ibada. Atakupa mwanamke ambaye ana mdomo ili wewe uje kumtuliza asiwe na mdomo mrefu kama chupa. Ndio wale wanawake wengine utasikia mdomo mrefu kama chupa, kazi ombea tu, ana yake kibao, unafikiri. Kuwa makini na wanawake kama hawa, sawa eh? Mjomba, ndoa sio mkataba wa muda bali ni mkataba wa kudumu. Ndoa inahitaji ahadi ya kudumu. Mapenzi ni gundi ambayo huwafanya wanandoa kuwa pamoja daima. Ondoa talaka si mke wangu. Nikisema talaka si mke wangu unanielewa? Yaani sio kitu kidogo tu, talaka hii hapa. Kitu kidogo tu, shika talaka yako nenda kwenu. Mjomba, unaiharibu ndoa yako. Ukishamzoesha mwanamke tu kitu kidogo ondoka kwenu, kitu kidogo ondoka kwenu, basi ujue unaendelea kutengeneza ubovu kwenye ndoa yako. Sawa? Napenda uimarike na kichwa chako kitulie. Kila ndoa huhitaji kujitoa. Hakuna mapenzi rahisi katika ndoa. Huwezi kupenda au kupendwa bila kujitoa nafsi yako kwa dhati. Hakikisha unajitoa na unakuwa kipaumbele sana kwa mke wako ili kujenga familia bora. Sasa usije kugeuka mume wake mwali. Nikisema mume wake mwali ni yule wanaume ambao kazi yao kukaa ndani tu. Hawajishughulishi, hawahangaiki. Kila kitu anafanya mwanamke. Kula yake anaijua mwanamke, kuvaa yake anaijua mwanamke. Mjomba, haipendezi. Sawa eh? Haya, tutakutana kesho.
Habari dada.
Salama, shikamoo.
Mara. Kwanza nikupe hongera.
Asante. Ina.
Haya, nimeambiwa na mama pata mume shoga yangu. Pata mchumba ataka kuolewa, ni kweli?
Ndio.
Haya, umejipangaje? Yaani inamaanisha uko tayari kwa kuolewa?
Ndio.
Shoga yangu, ndugu yangu, kama uko tayari kuolewa basi kweli uende ukafanye matendo ya ndoa. Usende huko kwenda kabadilikwa. Mume ahitaji malezi. Mume ahitaji uvumilivu. Sawa? Mume atakiwa alelewe kama unavyolea mtoto. Ingawa hujawahi kulea mtoto, lakini mtoto anavyolelewa basi na mume hivyo hivyo. Asubuhi anapoamka, ujue kanywa chai, umemwekea nguo zake, ushampigia pasi, wamvalisha nguo zake, vile akatoka kashiba ko. Si akafika huko njiani akuta mama ntilie anywe, usimruhusu mume wako kwa mama ntilie. Labda uwe hupo au waumwa. Ndugu yangu, mume ahitaji malezi. Nenda ukailinde ndoa yako. Nenda ukailinde ndoa yako. Ndoa basi sio kama ndoa basi kwenda kupika mchicha na matembere. Ndoa ni mahaba. Ndoa ni mapenzi. Sio afike huko mwenzio usiku karudi kachoka, wamsukuma na mateke. Kaja huko ageukia upande wa pili. Dada sharti umfanyie masaji mama, umpetipeti, umwekee maji yaoge, umtafutie chakula ale ashibe, kisha amuuliza mume wangu, ushakula ushashiba, je na mimi mwenyewe? Mama wampa vitu. Usimwache hivi hivi akalala, atachoka sana. Lazima umpe nguvu, nguvu ya ziada. Sawa dada? Sio ufike huko shoga yangu ageuka upande wa pili, ufike huko dada hueleweki, ukishika simu mama ni simu, simu na wewe. Simu haina nafasi mume akiwepo. Katulie kwenye ndoa yako. Ndoa ndo kila kitu. Kukaa nyumbani ushakaa sana, huko unakoenda hakuna baba, kwamba wenda na baba wala na mama, wenda wewe kama wewe. Unachokifata ni ndoa. Bibi wewe, mumeo akitaka family life mpe popote. Akikwambia leo bwana hapa sebleni hapana watu tumalizane, malizana naye. Yule ni wa kwako dada, sio hata wa mwenzio. Sasa hivi wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Hawa wanaume wenyewe wataka kuja huku kwetu. Umenielewa vizuri? Ikatulia na ndoa dada. Mume wangu. Yaani sio uone haya eti kumuita mume wangu, si umempenda? Akiingia akitoka mume wangu. Habari ya kuita na majina yale achana nayo. Mimi mpaka dakika hii ninavyokuambia, mume wangu na mwaka naye 25 na mmezaa naye watoto, lakini simuiti baba fulani. Namuita mume wangu ili ajisikie si wa kwangu.
Kama na wengine uko nje atajua mwenyewe, lakini mimi ndio steering. Mpaka kaniweka ndani kwamba kanipenda. Sawa dada? Aniambie. Una swali?
Hapana, sina, ila ulioniambia dadangu nitazingatia.
Usiogope. Usiliogope. Tuko wawili tu ndani, mimi na wewe. Hatuna baba, mama wala shangazi. Sawa? Haya, mimi sina la ziada, nikuache upumzike.
Sawa, karibu.
Haya dada, siku njema eh?
Haya, karibu.
Haya, haya.
Mungu saidie, Mungu wangu saidie. Mama oh jamani saidie. Mungu wangu saidie. Mungu saidie, Mungu wangu.
Subira. Nini tatizo Subira? Subira. Nini tatizo? Chungu. Mungu wangu.
Mungu saidie.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo,